Wachomaji makaa katika kaunti ya Samburu wamepokea mafunzo kuhusu utunzaji wa mazingira. Miongoni mwa waliopokea mafunzo ni wachomaji makaa waliochangia uharibifu wa msitu wa Krisia.
Siku za hivi punde msitu wa Krisia katika kaunti ya Samburu umekuwa ngome ya wachomaji makaa, wakifika hapa kujipatia tonge la siku kwa kuendeleza uharibifu wa ukataji miti na uchomaji makaa. Ni hali ambayo imeonekana kuwakera wanaharakati wa kulinda mazingira, wakijitolea kutoa hamasa kwa wakazi ili kukomesha hali hiyo. James Lemeteki, mchomaji makaa, anakiri kiangazi kilipowaangamiza mifugo wao, walishinikizwa kuzamia uchomaji makaa ili kujikimu kimaisha.
Boma amekuja kutusaidia tangu hii jilali ianze, ng'ombe imeisha, watu wengi wamerudi kwa makaa. Hawa wamekuja kutusaidia kufanda kina mama yetu ambayo wanaenda kwa makaa kukatakata makaa ili waende wafanye biashara, waachane na mambo ya msitu.
Wanaharakati hao kupitia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wamekuwa wakitoa elimu kwa wachomaji makaa na kuwataka kukumbatia biashara kama mbinu mbadala ya kujihakikishia mapato.
Wengi wetu tulikuwa tunakata makaa, kwa sasa tumepata mafunzo kutoka kwa watu wetu kutoka mbali, wametufunza jinsi ya ku conserve misitu yetu. Sisi hatujiungi sasa hivi na watu wa kukata makaa. Sisi ndio tunataka kulinda msitu wetu, na ninaambia watu wote wenye wanakata msitu, msitu inaisaidia watu.
Kazi yetu ilikuwa ni ya kukata makaa, tulikuwa tunajua maana ya msitu. Ni kwenda tu kukata hiyo makaa ndo tulishe watoto. Boma wakatuingililia ndani, wakatupea pesa kidogo yenye tulianza nayo biashara, tukafanya hiyo biashara.
Baadhi ya wadau wamedai wakazi hao wameshinikizwa na uchochole unaowakabako kila kuchao na kulazimika kuzamia uchomaji makaa ili kuzilea familia zao.
I mean backbone ya Manyatta wasaidie hawa, na ndio wanakata misitu sana, wafungulia wa biashara kidogo dogo ili watoe pressure, kwa sababu tunaona kwamba ni umaskini ndio inasumbua watu sana, sio hata wanataka tu kwenda kukata, lakini umaskini.
Wadau hao wanaamini jitihada hizo zitasaidia katika kupunguza uharibifu wa misitu na uchomaji makaa kama njia mojawapo ya kulinda vyanzo vya maji.
Tukichunga msitu yetu vizuri, tutapata mvua, sisi tutapata ng'ombe, tutapata nyasi, na sisi pia tupate tulima mashamba yetu kidogo kidogo, tupate chakula.
Misituni yetu inakuwa kuni inaingia. Nataka kulinda misitu yetu Krisia, ndio tupatikane maji ya kunywa na miti yetu iwe matunda mingi.
Baada ya kutoa elimu, makundi husika wanapokezwa takriban shilingi 10,000 kila mmoja kama mtaji wa kuanzisha biashara. Ni jitihada zinazolenga kulinda msitu wa Krisia na kuhifadhi mazingira kwa faida ya vizazi vijavyo na katika mchakato mzima wa kukabili tabia nchi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, msitu wa Krisia, kaunti ya Samburu.